Naam, karibu jiunge nami. Siku chache tu baada ya runinga KTN kuangazia utapeli uliokuwa ukifanyika kwenye kanisa la mchungaji Victor Kanyari, hii leo mkurugenzi wa mashtaka humu nchini Keriako Tobiko ametaka mchungaji Kanyari achunguzwe kwa madai hayo ya kuibia waumini pamoja na kukusanya fedha kwa njia ya ulaghai. Madai yanayomgubika Kanyari yalifichuliwa kupitia makala ya upekuzi ya Jicho Pevu.
Matiti
Inauma hata mpaka silali. Nikienda hospitali wananiambia hakuna kitu.
hii ama hii.
Hii na nasikia vitu ziko ndani zinatembea.
Ni taarifa zilizoonyesha uhuni unaendelea katika kanisa la mchungaji Victor Kanyari Mwangi hapa jijini.
Watu wanasema ya kwamba mapasta ni wezi. Si basi wacha hata nikuibie mara moja. Kama nikuiba, si wacha nikuibie leo.
Sasa taarifa hii ni ithibati ya utapeli unaoendeshwa na kanisa hilo na kuacha wengi vinywa wazi na wengi kumtaka mchungaji huyo atiwe nguvuni. Hii leo mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko ameandikia idara ya upelelezi wa jinai kumchunguza Kanyari.
Natuma kupitia namba hii za M-Pesa, milango yako inafunguka.
Tobiko ameshauri kwamba wapelelezi wapitie kanda za makala Jicho Pevu na Inside Story iliyopeperushwa hapa KTN mwishoni mwa wiki jana. Barua hiyo iliyotumwa kwa mkurugenzi wa upelelezi wa jinai imemwomba ateue jopo maalum la kutizama na kusikiza video hizo ili kubaini iwapo Kanyari anaweza kushtakiwa kwa makosa jinai kama vile kupata hela katika njia ya udanganyifu, kudanganya umma kupitia vitendo vya utapeli na kulaghai. Tobiko pia amesihi runinga ya KTN kuhusika katika uchunguzi wa mashahidi walioonekana kwenye makala hayo wakishirikiana na Kanyari. Mapema wiki hii chama cha wanasheria nchini kimesema kiko tayari kuwasaidia waliowahi kutapeliwa na kanisa la Kanyari.
Those are persons who should be charged with obtaining money by false pretenses. Those are people who should be charged with fraud. Those are people who should be charged with theft. Basically, those are criminals and they need to be charged.
If you believe Prophet Kanyari, you get your miracle.
Tangu kupeperushwa kwa makala hayo, Kanyari ametoa ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akisema kuwa anakabiliwa na shetani huku akiwaomba waumini wake kumwamini. Agnes Penda, KTN Leo.
Naam, basi barabara kabisa mtazamaji, taarifa hiyo ya Agnes Penda ndio inatufikisha kwenye sehemu ya kauli yako hii leo, ambapo tunakuuliza kwamba je, Kanyari afanyiwe uchunguzi kuhusu madai ya utapeli au la? Je, unaunga mkono madai ama unaunga mkono hatua ya Kanyari kufanyiwa uchunguzi kuhusiana na madai ya utapeli au la? Kufanikisha sehemu ya kauli yako, unaweza kutuma arafa au ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 22511 22511, au vile vile unaweza kuwasiliana nami kupitia mtandao wa Twitter @DarwishDaru, au vile vile kupitia mtandao wa Twitter kupitia KTN Leo. Na kusihi usiende mbali. Kando na hayo, mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 wa KCPE umekamilika hii leo, na pale wanafunzi wengi wanapoelekea majumbani mwao kuweza kusubiri matokeo yao, kwa wanafunzi Joseph Chirchir na Dennis Kipngeno wamelazimika kurejea hospitali kuendelea kupokea matibabu ya maradhi ya figo na saratani ya damu. Mary Kilobi na maelezo zaidi kuwahusu.
Ni siku ya tatu na ya mwisho kwa watahiniwa wa mtihani wa darasa la 8 ambao wamekuwa wakifanya mtihani wao wa kitaifa wa KCPE. Somo la masuala ya kijamii na dini likiwa la mwisho. Kwa Joshua Chirchir na Dennis Kipngeno ni afueni kubwa kwao kwa kukamilisha mtihani huo, lakini kwa sasa wameondokewa na suala moja tu, jingine ambalo ni kubwa linalowazonga ni ugonjwa wanaougua.
Nafurahia nimemaliza mtihani, tarajia tenda tapita na tenda sekondari.
Kia tu na nafurahia kwa sababu nimemaliza vizuri.
Dennis Kipngeno mwenye umri wa miaka 15 anakabiliwa na ugonjwa wa saratani ya damu, ilhali Joshua Chirchir mwenye umri wa miaka 14 ana maradhi ya figo. Kinyume na watahiniwa wenzao ambao wamekamilisha mtihani wao na kufunga safari ya kurejea nyumbani kwa furaha, wawili hawa wanalazimika kurejea hospitalini kwa ajili ya kuendelea na matibabu. Joshua amekuwa hapa tangu mwezi Juni, ilhali Dennis amelazwa katika wadi hii ya Umoja kwa wiki 3 sasa. Kufuatia taarifa iliyopeperushwa na runinga ya KTN ya wawili hawa, wahisani wameanza kujitokeza na kuwapa msaada.
Seneta wa Kericho Charles Keter, Farouk Kibet na Ruben Mayo ni miongoni mwa wale ambao wamejitolea kuwasaidia kwa kuwapa shilingi 500,000 kwa lengo la kufadhili gharama za matibabu yao ambayo ni ghali mno, fedha zaidi zikihitajika.
Tumepata ripoti Wakenya wameanza kutusaidia, kwa maana huyu mtoto wangu anatakikana transplant either Kenyatta ama India.
Hii leo usiku Joshua anatarajiwa kupewa matibabu ya chemotherapy, matibabu ambayo aliyasitisha ili aweze kufanya mtihani. Mary.
Na tukiachana taarifa ya Mary Kilobi ni kwamba mbunge wa Funyula Paul Otuoma amepasua mbarika kuhusiana na mgogoro ndani ya chama cha ODM na kusema kwamba katibu mkuu wa chama hicho Profesa Anyang' Nyong'o anahusika pakubwa katika kuchangia tofauti zilizopo. Mwanahabari Francis Mtalaki amezifuatilia kwa kina tofauti hizo ikiwemo uamuzi wa mkurugenzi mkuu wa masuala ya kisiasa Wafula Buke wa kujiteua kama kaimu mkurugenzi mkuu wa chama hicho.
Masaibu ya chama cha ODM kila kukicha yanazidi kurusha mizuka na uvundo unaotokana na mvutano, malumbano na karata ambayo sasa yanaiumbisha boma hilo.
Mheshimiwa Anyang' Nyong'o amekuwa kwa hii chama tangu ianzishwe. Yeye ndio anasimamia hii secretariat, na tumekuwa na shida baada ya shida, na hiyo saa ingine sisi tunasema ni changamoto ya chama kikubwa, lakini hatuwezi kuendelea mpaka wakati secretariat yenyewe haiwezi kufanya kazi.
Ni tamko ambalo huenda likasalia kuwa kama mkuki kwa katibu mkuu Profesa Anyang' Nyong'o, hasa baada ya kubadilisha uamuzi wa mkurugenzi wa masuala ya kisiasa Wafula Buke hapo jana, ambapo jamii ya Waluhya ilitangaza ari yao ya kutaka sehemu ya mkate huo. Watetezi wa ODM kutoka eneo la magharibi ya Kenya wanalalama kuwa penzi wanalopokea si sawa na juhudi walizopiga kuona kwamba chama hicho kimepata sura ya kitaifa.
Hii chama ni ya kabila zote na Waluhya ndio wengi katika hii chama. Na tumesupport Raila for two terms. Kwa hivyo yeye kama Mluhya anastahili kuwa kwenye hiyo kiti. Na sisi tunasema kama Waluhya 2017 tutabaki Raila. Kwa hivyo hii kiti ndogo tu ya ED na Buke kuwa director ni mbaya.
Hatuwezi kuwa wale hypocrites forever. Lazima tutafika mahali tufanye uamuzi.
Ni masaibu ambayo wanadai yamewalazimu wao kuwa macho kiasi cha kukosa imani na katibu mkuu wa chama hicho Anyang' Nyong'o.
Ile imani ambayo imekuwa kwa katibu mkuu inaendelea ikididimia.
Lakini je, mbona wamlaumu Nyong'o kiasi hiki?
Na ukienda pale kwenye secretariat utapata ni kama kuna vikundi tofauti tofauti. Kwa nini umwajiri mtu alafu hutaki kufanya naye kazi?
Ni chungwa ambalo sasa limegeuka na kuwa limau ambalo hata viongozi hawa imekuwa vigumu kutambua mwelekeo iwapo watasalia chamani, hasa iwapo masaibu haya hayatatatuliwa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Kwingineko ni kwamba vita vya maneno huenda vikagawanya wanachama wa maakuli bandarini. Mvutano huu unajiri wakati ambapo muungano wa wafanyikazi humu nchini COTU ukisisitiza kwamba muungano huo bado upo chini yao, ilhali muungano mpya wa TAK unasisitiza kwamba chama cha maakuli maarufu kama Dock Workers Union walihama kutoka COTU na kujiunga nao. Mwanahabari John Juma na maelezo zaidi kuhusu utata huu.
Vuta kuvuta hizo kuhusu ni wapi chama cha wafanyikazi wa bandari wapo, ikiwa ni kwenye COTU au muungano mpya wa TUCK awali ukijulikana kama Pusetu, huenda zikakanganya wanachama.
Dock Workers Union is an affiliate of COTU, and it will continue remaining an affiliate of COTU.
We moved from COTU because, one, we lacked democracy in COTU. Number two, the new team who are currently in TUC ni watu ambao ni wasomi ambao wanajua what labor movement is all about.
Wanabandarini wanaounga mkono COTU wanadai kiongozi wa chama chao anatoa ahadi asiyoweza kutimiza.
The pay as you earn will go down from 30% to 18% on basic salary.
That is misleading. He has no capacity. I know it is the wish of the Kenyan workers. It is the wish of COTU if pay as you earn can come down.
Chama cha wanabandari kina wanachama 5700. Kwa hivyo ni mwanamwali ambaye COTU na TUCK wanashindania ubabe kumpata.
Leo tutoe sisi dock workers utupeleke mahali ambapo kuna upinzani, giza kabisa. Sisi twaenda kufanya nini? Twamwambia Sang hatutaki.
Haya yanajiri hata wakati kesi ipo mahakamani kupinga hatua yoyote itakayogeuza katiba ya chama hicho. John Juma, KTN, Mombasa.
Na mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo nimekuandalia, lakini yote hayo ni baada ya kuchukua mapumziko mafupi. Lakini kama ilivyo ada, sharti tujifunze mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili. Ndiposa kwa sasa basi tupate kamusi ya leo.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno salata. Salata ni mtu anayegombanisha watu. Mfano katika sentensi, kijijini kwao yeye hutambulika kuwa ni salata, kwani huchukua habari za upande mmoja na kuzipeleka upande mwingine kwa lengo la kuwakosanisha watu.
Unatazama KTN Leo.
Naam, karibu tena. Wakazi wanaoishi karibu na hospitali ya Meru Level 5 wamejitokeza hii leo na kulalamikia uvundo unaotoka kwenye mochari ya hospitali hiyo. Hali hii imesababishwa na mochari ya majokofu, kumradhi, ya mochari hiyo kuharibika, mbali na kudaiwa miili inayohifadhiwa katika mochari hiyo ni mengi mno ikilinganishwa na uwezo unaohitajika wa kuhifadhi miili hiyo. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Jamaa na marafiki wamefika katika hospitali ya Meru Level 5 kuichukua miili ya wapendwa wao ili kuipa heshima ya mwisho kama ilivyo ada. Ila huenda simanzi yao ikaongezeka hata zaidi kutokana na uvundo unaodaiwa kuzagaa katika mazingara ya hospitali hii.
Harufu inatukutaga mpaka kwa nyumba na mainzi. Kwanza wakati ile wanazika hawa wanafanya disposal, hatukaagi area hii, tunatafuta pahali ya kwenda kukaa, ni harufu.
Wakati ya zamani, wakati yangu kulikuwa kuna fridge. Kwa saa hii hakuna fridge. Saa hii mili zinawekwa tu madawa tu.
Kulingana na Suleiman Mohamed aliyekuwa mfanyikazi wa hifadhi hii ya maiti, anasema kuwa chumba hiki kina uwezo wa kuhifadhi maiti 20 kwa wakati mmoja, ila kwa sasa miili iliyoko hapa inadaiwa kuongezeka hadi kufikia 160. Jokofu la kuzizimisha miili ili isiharibike ladaiwa kuharibika kitambo, ila usimamizi wa Meru Level 5 unajitia hamnazo na kubania matumizi na gharama ya ukarabati. Hata hivyo, gavana wa Meru Peter Munya anadai kuweka mikakati ya kuirekebisha hali hiyo mbaya iliyochangiwa na kutowajibika miongoni mwa maafisa husika.
Ile mochari tunaitengeneza vizuri, kuongeza fridges ndio iwe mochari ya kisasa ambayo inahudumia miili. Msiende huko unaanza kushika pua yako.
Lofty Matambo, KTN Leo.
Naam, karibu tena. Tukianza basi ama tukirejelea mojawapo taarifa ni kwamba Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo ameitetea idara yake ikisema kwamba maafisa waliouawa katika eneo la Kapedo walikuwa na mafunzo ya kutosha katika kukabiliana na majambazi kutokana na mafunzo waliopokea. Kimaiyo alipuuzilia mbali madai kwamba maafisa hao ni wageni katika vikosi vya polisi, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mohamed Mahmud, wakuu wa polisi walifanya ibada maalum kwa maafisa hao waliofariki mapema hii leo.
Wakiendelea kupiga ala za muziki na nyimbo za kuwakumbuka maafisa waliouawa eneo la Kapedo, bendi hii maalum ya polisi wa utawala iliwakumbusha waliohudhuria ibada hii yale yaliyowakumba maafisa wenzao. Inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo amewatetea wakuu wa polisi kutokana na ukosoaji kuwa wamekuwa wakiwatuma polisi wasio na uzoefu katika operesheni zinazohitaji uzoefu.
In terms of our training, And operationalization, it doesn't come out whether you have experience or not. What experience? You know, experience is where you are fought with some people. But our officers have been trained to also fought with criminals.
Thorough investigations must be undertaken to identify and prosecute those who are responsible for the planning, financing, and execution of this act.
Wote waliohudhuria wakataka viongozi mbalimbali kuacha kurushiana vidole vya lawama.
We look for reasons as to why anything happened. Who takes responsibility for the loss of these officers? Is it those criminals? All of us.
Baadhi ya wabunge waliohudhuria hafla hii wamesema kuwa sheria inafaa kubadilishwa ili kutoa adhabu kali kwa wezi wa mifugo.
The Jubilee government, as you know, has been addressing the issues of the police in terms of whether you have the equipment and you're living in the right environment to serve.
We are going to change the penal code. There's nothing like a cattle rustlers. Those are thugs, those are criminals, and they should be punished.
Mauaji ya kiholela dhidi ya maafisa wa polisi yanaendelea kuzima mwanga na ari ya maafisa wengine kukabiliana na uhalifu. Lakini je, kutakuwa na mabadiliko yoyote kuimarisha silaha wanazotumia dhidi ya magaidi? Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika jengo la Jogoo, Nairobi.
Naam, karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Kocha wa KRA Ken Kenyatta ameionya Gor Mahia kwamba tayari kupigwa na butwaa katika uwanja wa Kisumu katika mchuano wao wa mwisho. Hata hivyo, amesema kwamba refa atakayeongoza mechi hiyo kwa jina la Amos Wanjala hajawajibika msimu huu na hivyo basi kumtaka aondolewe. Hassan Juma na maelezo zaidi.
Kocha wa watoza ushuru Ken Kenyatta atakutana ana kwa ana na Frank Nuttall kwa mara ya kwanza msimu huu, huku mchezaji huyu wa zamani akikiri kwamba Gor Mahia haimkoseshi usingizi ng'o.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji Kisumu. Mimi nilikuwa nacheza Kisumu Posta. Gor Mahia hapo hapo tunawafunga hapo hapo, niko kwa between the two posts. Sasa pale mimi tena, pale mimi ni mwenyeji, itakuwa vipi? Itakuwa vipi? Kichinjio atakuwa ni nani? Ni Gor ama ni mimi?
Kilio chake ni usimamizi wa mchuano huo, huku akidokeza kwamba uamuzi wa Amos Wanjala si wa haki. Amesema kwamba Wanjala alimdhulumu dhidi ya Sony Sugar, Top Fry na AFC Leopards ugani Mumias. Hivyo basi kupewa mchuano wa Gor Mahia ni sawia na kuzawadia Gor Mahia ushindi tu, kwani refa huyo ameshindwa kuwajibika msimu huu.
Marefari wengi ni wazuri, lakini huyu particular one amechezesha game zangu tatu na zote nimelose. Na tena ndiye amepewa game ya 4, na nilikuwa nishaandika barua kwa federation.
Na kuhusiana na mashabiki wa Gor Mahia kwao Kiamboni,
Wachezaji wangu siku zote nafikiri umeona wanacheza under pressure, na wakati timu inashangiliwa, home team inashangiliwa, ndio wangu hucheza, ni kama wao ndio wanashangiliwa.
haya yanajiri huku Frank Nuttall akitamatisha mazoezi yake msimu huu katika uga wa City, tayari kwa safari ya kutia kibindoni taji hili.
We don't regard it as pressure. We see it, what we do as a challenge, and what's coming in front of us as a challenge, and we embrace that challenge and look forward to it. And we look for a solution to the challenge.
Iwapo Gor Mahia itashinda dhidi ya KRA itahifadhi taji hili. Hassan Juma, KTN Michezo.
Na kwingineko, klabu ya raga ya Top Fry Nakuru ina matumaini ya kuhifadhi taji lao la raga la Kenya Cup pindi msimu huu utakapong'oa nanga siku ya Jumamosi. Top Fry watafungua udhia dhidi ya Catholic Monks mjini Nakuru. Moses Wahisi na maelezo zaidi.
Baada ya kuona msimu wa mwaka 2013-14 uliofana, Nakuru RFC mabingwa wa taji la Kenya almaarufu Kenya Cup wana ari ya kutetea taji lao kwenye msimu unaong'oa nanga Jumamosi tarehe 8. Mkufunzi wao mkuu Dominic Abimana ana matumaini makuu ya kuongoza kikosi kitakachoridhisha mashabiki wao.
They are known quantities and unknown quantities, so we approach them cautiously but also confidently, because what we want is a winning culture, a winning ethos for our young and upcoming players.
On paper, it looks like Nakuru will win, but Catholic caused a lot of upset in the Seventh Circuit, so we are not leaving anything to chance.
Nakuru itakunjua jamvi dhidi ya Catholic Monks dhidi ya Jumamosi. Wadadisi wa raga wanapigia upatu Wanyore kutoa mechi hiyo kirahisi, lakini mbivu na mbichi itabainika baada ya mechi kukamilika.
There's no small team. All teams are big when you disrespect them.
Michuano 7 itaandaliwa wikendi hii huku KCB wakigaragazana na Kabras Sugar nao Mwamba RFC ikiwa dhidi ya mahasimu wao wa jadi Impala Saracens. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Naam, basi barabara kabisa. Hapo awali katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kwamba je, mchungaji Kanyari afanyiwe uchunguzi kuhusu madai ya utapeli au la? Kwa viwango vya asilimia kubwa zaidi hii leo basi imeunga mkono ikisema ndio, na ni asilimia 81 ambao mmesema ni sharti afanyiwe uchunguzi kuhusu madai hayo ya utapeli, hali asilimia 19 pekee mmepinga vikali na kusema la. Kwa haraka haraka hapa basi kutoka Nairobi, Fred unasema kwamba ni sharti yachunguzwe, kwani katika karne tunayoishi kuna manabii wengi wa uongo. Na mwelekezi wangu ananielekeza, ananiambia kwamba muda umenipa kisogo, nami sina budi kutamatisha taarifa za KTN leo kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh, nikutakia usiku mtulivu. Kwa heri.